Her miracle.
Bwana Yesu atukuzwe kanisa.
Hallowed be the Lord Jesus Christ.
Kwa majina naitwa Jovita John
Those are names.
Naam.
na shuhuda mbili.
I have two testimonies.
Moja.
Shuhuda ya kwanza nilinunua plot Kisarawe.
One testimony, I bought a plot at
Ulinunua plot Kisarawe.
Eh,
Ehe.
Kisarawe.
Ile ilikuwa ya 2001, siku nyingi nikasahau ni wapi nilinunua, nikaenda kuangalia nikapotea, nikaacha.
It was in one and I forgot where I bought. When I went, I got lost and I forgot about
Sasa juzi nikaikumbuka, lakini
Ehe.
but the day before yesterday, I remembered it.
nikasema nitamtafuta ambaye alinipeleka nikanunue kule.
And I remembered the person that took me to go and buy it.
Nikaachia tu hapo hapo. Baada ya kuvuka mto wa moto, asubuhi yake nikapigiwa simu, inatakiwa majina yako matatu upewe hati ya kiwanja.
After crossing the well of fire, the next morning I received a call that I'm supposed to give out my three names so that I can be handed the ownership
Ukapigiwa simu ukatafutwa wewe sasa
Ndio,
of my land.
upewe hati ya kiwanja.
ndio.
So they called you
Ehe.
Ushuhuda wa pili,
so that you can get your ownership of the land.
kwa muda wa miaka 20 nimekuwa nikisumbuliwa na presha ya kupanda
Second testimony. In a duration of 20 years, I've been
Miaka 20 presha yako ni ya kupanda.
Ya, mpaka mia mbili.
suffering from high blood pressure to an extent it
Ehe.
na vidonda vya kooni, tonsillitis.
reaches 200 and peptic
Ndio.
Baada ya kupewa mafuta ya mambo magumu yaliyoshindikana,
ulcers and tonsillitis. After receiving anointing oil upon
Matatizo sugu.
matatizo sugu,
chronic illnesses,
Ehe.
ilikata pale pale.
they disappeared at the same time.
Pressure ikapotea pale pale.
And I'm totally healed.
Mbona unapiga makofi kwa uchoyo namna hiyo?
What are you waiting for? Put your hands together for Jesus Christ,
Yes. Unampunja nani? Ni Yesu au ni nani? Hebu nyanyuka juu, piga mikono mizito kwa Yesu.
Jump up and give praises and cheers to God.
Sema na mimi leo ya kwangu yatakwisha.
Na mimi leo ya kwangu yatakwisha.
My problems will finish today.